Katika mkutano huu kuhusiana na ajira kwa vijana, mkutano ulioongozwa na shirika la Mastercard pamoja na wadau wengine katika sekta tofauti tu humu nchini ambazo zinafadhili masuala ya ajira kwa vijana. Tunaendelea na mada yetu ya leo, tunazungumzia maslahi ya bodaboda humu nchini. Tutazungumza mengi tu, tulikuwa tunazungumzia masuala ya bima yaliyozua tetesi na pia vile vile tutakuwa tunazungumzia usalama wako ambapo unapokuwa unabebwa na mwendeshaji bodaboda, na vile tutakuwa pia tunazungumzia usalama wao barabarani na hata pia uvunjaji wa sheria barabarani. Hata hivyo, kutuanzishia sehemu hii nyingine, nataka nikupeleke kwake Francis Mtalaki, yuko katika kaunti ya Mombasa, aweze pia kujumuika pamoja na baadhi ya waendeshaji bodaboda na hata abiria kuweza kufahamu hisia zao kuhusiana na mada yetu ya leo.
Naam, asante sana Nimrod. Ni kwamba hii leo kando na waendeshaji bodaboda katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya wale ambao wanahitajika kuweza kutimiza masharti ambayo yaliweza kuwekwa na Waziri Henry Rotich ni kwamba ni wale waendeshaji bajaji, wengi wanazifahamu kama tuktuk. Na katika kaunti hii ya Mombasa zaidi ya bajaji 300,000 zina kadiriwa kwamba zinafanya kazi katika kaunti ya Mombasa pekee, na ni biashara ambayo wengi wanaitegemea sana. Wakaazi hutumia sana bajaji au tuktuk kuweza kusafiri kutoka mahala moja hadi kwingine. Lakini kwa sasa nipo na mwenyekiti wa chama hichi cha waendeshaji ama wamiliki wa tuktuk katika kaunti hii ya Mombasa, Bwana Anwar Said. Tueleze katika masuala ya hii bima, nyinyi maoni yenu ni yapi?
Kwa majina naitwa Anwar Bujra. Ningependa kusema kwamba kitu chochote ambacho kitaongeza gharama katika biashara chenda kutuathiri. Hii bima sasa hivi ile tunavyofanya tunalipa third party ambayo ina cover abiria, ina cover yule mpita njia, na iwapo italazimika penginepo tulipe comprehensive insurance, basi gharama yake inatuathiri vikubwa sana, sababu pato letu kwa siku ni shilingi 1000 kwa wale matajiri, naye dereva ajipatie 300 400 ya kuweza kujisustain. Anything above that itabidi tajiri naye aitishe hesabu zaidi, ambapo yenyewe as it is already saa nyingine kufikisha target ya 1000 inakuwa ngumu kwa madereva, na cost of maintenance iko juu, na vifaa na stakabadhi ziko juu vile vile. So tungeomba viongozi wetu waheshimiwa county national level watufikirie sana kuongeza kwa gharama yoyote ile katika biashara inaweza kutuathiri vibaya na biashara huenda ikawa ngumu, tukikumbuka kwamba biashara yenyewe inaendeshwa na vijana wadogo ambao hawana makazi, especially Mombasa, vijana wengi sana hawana makazi na pengine kuna uhalifu wa aina tofauti tofauti. So lile pato kidogo ambalo kwamba tutaweza kupata, tutaogopa kwamba ikizidi kutufinyilia basi huenda tukashindwa ku maintain kazi yetu.
Alafu sasa wengi, serikali inasema kwamba kumekuwa na matukio mengi yameongezeka, ajali zimeongezeka, alafu pia kumekuwa na matatizo hususan katika barabara hii.
Kwa kweli matatizo ya barabarani yanachangiwa na mambo mengi sana. Barabara nyingi sana ni mbovu, zinahitaji marekebisho ya hali ya juu. Kama sisi washikadau wa tuktuk tutasema maeneo yetu, sisi yetu ni short distance travel ambayo ni stage to stage, sio distance ambayo is that much risky. Penginepo katika biashara, katika barabara za masafa, penginepo hali ya ajali inaenda kwa juu, lakini tukiangalia kwa tuktuk mara nyingi ni minor scratches ama kuvunjika taa, lens, ni vitu ambavyo unaona tukilipa third party, sisi wenyewe magari yetu tuko tayari kuyasimamia kurekebisha.
Tuje kwa labda huoni kwamba itakwenda kufaidi pia mwendeshaji bodaboda ama tuktuk kuhusiana na kuweza kupata bima na atakapopata ajali pia ataweza kupata matibabu?
Kama hii biashara ya tuktuk, mwendeshaji yeye kwake hana shida yoyote, huwa mara nyingi ni maelewano na boss wake. Sasa hata ukichukua hii comprehensive insurance yenyewe they take time kulipa. Hata hii process kama mtu amepata ajali, ukienda in insurance companies watakwambia 6 to 8 months wana delay. So there's no point hata ukifanya, hata ukisema ika comprehensive gari iwe kazini, ikifanya ajali huyo dereva kulipwa ni ngumu, na ni mwenye gari pia itabidi aingie mfukoni agharamike kila kitu, zile receipt, hospital bills nini, kisha apeleke insurance. So it's the same kama mtu amefanya third party, kwa sababu mwenye gari kama hana immediate cash pale atafanya nini? Itabidi akope, sio? Akikopa hiyo gari akitengeza nini, alafu arudi tena insurance, it's worthless. So it's better hata ikiwa third party, kwa sababu mwenyewe anajua amejipanga vipi. Hakuna investor ambaye ataingia kwa biashara achukue third party asijue plan yake ni nini. There's always a backup plan. Sasa ukisema hii comprehensive ni kama unafinyilia mtu wa hali ya chini. Na kuna vijana wengi siku hizi wanaanza biashara tuktuk, wanachukua loan, wanaanza na kama level ya chini. Mwingine ni kama kubahatisha tu hii biashara. Sasa ukimwambia comprehensive tayari umempandishia hiyo cost ya initial cost.
So inakuwa wengi wana fall out from this business.
Asante sana. Wewe tukija tueleze labda serikali inaposema kwamba inatoa pendekezo hili ili kupunguza ajali na kuleta nidhamu, maoni yako?
Okay, kwa majina naitwa John Gatimu, mimi ndiye naibu wa Federation of Tuk-Tuk Operators Sacco. Mimi kusema ule ukweli sioni kama kusema lazima comprehensive insurance ikatwe ni kupunguza ajali. Kupunguza ajali ni kuhakikisha kwamba barabara ziko sawa na kuhakikisha kwamba madereva wako na vibali. Of which dereva wetu wote wako na vibali, na mimi ningependa kupendekeza jambo moja. Ikiwa watalazimisha, na of which sisi hatutakubali, comprehensive insurance ni lazima kampuni za bima zi accept kwamba zitakuwa zikilipa within bracket of one month. Lakini kama itakuwa ni sisi tunaambiwa tukate comprehensive, alafu baada ya ajali ni kesi kesi, tunamaliza mwaka wa pili hadi mwaka wa nne hujalipwa. So kwangu mimi naona itakuwa ni hasara na haifai.
Asante sana. Naam, ndio maoni na semi za wamiliki na pamoja na mwendesha tuktuk au bajaji katika kaunti hii ya Mombasa. Kutoka kaunti nambari 1 nchini Kenya, tunaelekea kwake Martin Kosgei tupate maoni ya kaunti hiyo.
Naam, asante sana Francis Mtalaki ukiwa katika kaunti ya Mombasa, na tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kericho, na hivi sasa niko katikati wa mji wa Kericho ambapo ningependa sasa kutangamana na watu wa bodaboda, lakini kabla ya hayo niko naye mwanaharakati anayefahamika kama Munga. Munga, uko na yapi leo? Najua kwamba serikali inasema kwamba ajali mingi hasa zimesababishwa na hao watu wa bodaboda, na hivyo basi inafaa wawekewe ile bima ya kutosha ya kuhakikisha kwamba hata abiria pia ameweza kulipiwa. Je, hatua hiyo ya serikali wewe kama mwanaharakati ulichukulia kivipi?
Asante sana Martin, nashukuru Citizen Kenya kwa sababu mnatupatia kila kitu ambayo tunahitaji kila wakati na kila mara tunafaa tunaamua tunasema kwamba tutakuwako na vitu ambayo inasaidia mwananchi. Kwanza kabisa ningehimiza serikali kabla tununue suti, inafaa tununue vest, halafu tukishanunua vest tunaangalia vile tunanunua shati, halafu tuangalie vile tutavaa suruali ya ndani na pamoja koti, halafu kia tuvae suti. Tungekuweko na vitu ambayo tungesema hawa watu wanafaa wahamasishwe kwanza, wangehamasishwa waambiwe kwamba Kenya tunaishi hivi, rules and regulation ni hivi. Ikiwa wewe unataka kuwa dereva mashuhuri lazima uwe hivi, lakini wewe tunaamka tu tunasema ni insurance hiyo, that's collecting of money. Why do you want to collect money first? We need to go to the institution first. Tell them, we go down under the stage, we sit down, we talk, we say, okay, now I want you to be like this and then like that, because wewe unaamka unaambia watu tunafanya hii kazi. Hii kazi kweli ni ngumu. Mwananchi anafaa ajulishwe na tuwe na rules ya permanent. Mimi naona rules ni leo inakuja, kesho inapotea. Rules nusu nusu hatutaki Kenya. We are telling the government to come up with a clear idea and the solution because people are dying. Hii kifo za hii ya kweli bodaboda imezidi hata ukimwi. Because in every 3 minutes mtu anaenda hospitali. Hata mimi ni kwa wanasema another patient because tumepeleka watu wengi sana hospitali kwa sababu ya hii. We need to have the rules and regulations. We need to have
But Munga, wanasema ajali mingi zinasababishwa na hizi bodaboda.
siko. Lakini sasa ni kutokuwa kama watu. Mtu ananunua boda, anaendesha kesha, anaenda hivyo. So the government should come, umeendesha siku ngapi? Umekuwa kwa vile siku ngapi? Na umeendesha kwa muda gani ili ujulikane unajua kuendesha? Because somebody anaamka asubuhi, anafundishwa, jioni anabeba abiria.
Naam. Ndio huyu mtu wa bodaboda hapa, kwa majina unaitwa nani? Alafu anasema kwamba hii bima ya imewekwa kuongezwa kwa watu wana bodaboda ni kwamba ajali mingi hasa zinasababishwa na bodaboda. Hatua yako kwanza, ulivyosikia hivyo ulifikiria nini haswa? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kiru Julius. Hiyo bima vile ameweka sasa, ameweka juu sana. Au kate tu ile vile bei ya zamani.
Bei zamani ilikuwa gani?
3,500.
Sawa, hatua yako unaona kwamba ikiweza kupunguza itakuwa sawa, lakini wanasema kwamba ajali mingi hasa zinasababishwa na watu wa bodaboda. Ni ukweli?
Sio ukweli. Hiyo sio ukweli. Madereva ambao tuko naye si wanaendesha vizuri.
But uko na ile leseni ya kuendesha bodaboda?
Tuko na ile maleseni.
Naam.
Labda.
Naam, Munga, umesikia kwamba anasema kwamba wana bodaboda wana makosa. Hata unaungana na hayo?
Hapo tunakataa. Mimi nalaumu serikali na nalaumu watu wa bodaboda.
I blame everybody because somebody can be waking up. You see, every 2 minutes accident is occurring. Hata sasa nakwambia vile tunavyoongea hivi, accident inaoccur. We need to have what we call the reflection of the future of the country. And if we are lacking that, we are not going to manage and make the country in a proper way. Because the government want to collect money. Hata hiyo bima ikikuja, kwani mtu akikufa bima inasaidia nani? Who is going to help? That is bullshit. I'm telling the government. Let me tell you the truth. We need to come up with the idea, institutions. Watu kama wanini wakuja wafundishe watu, okay, barabara ni hii, usipite opposite, usiende namna hii, because unakuta barabara mkuu hivi moja, bodaboda mbili zinagongana na barabara ni kubwa, which means we are lacking what we call the proper management, the proper way on how to manage the country by telling the people the right thing. I want to tell hata wana bodaboda, you are our brothers. We don't want you to go every day. That is not good. And I'm telling you that the country require a proper management through institution. We are starting with what we call the institution, whereby lack of proper management of the country. We need mwenye anahusika na mambo ya transport akuja kae sober, atume watu what we call public participation. We come out, mtu aregister, andikwe kwamba umeandikiwa jina yako, umefanya participate na umefanya kazi mzuri katika nchi.
Naam, asante sana. Huyo ni Munga ambaye ni mwanaharakati mkubwa sana katika kaunti ya Kericho. Hisia zake katika kaunti ya Kericho ni kwamba abiria wengi hasa wanatumia bodaboda kwa vile wanadai kwamba ni njia rahisi ya kuweza kusafirisha, na hivyo basi hata unapata bodaboda moja inaenda hata na kubeba abiria hata wanne, jambo ambalo alikubaliwi kabisa, na hivyo basi wanasema kwamba ni hali ya kutafuta pesa. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Sikia, asante sana akiripoti kutoka kaunti ya Kericho. Tunarejea studio kwa mazungumzo, alafu tutaungana na wenzetu baadaye. Pia tutakuwa tunaangalia baadhi ya maswali ama maoni yenu. Henry, nije kwako niseme hivi kwamba pendekezo hili angalau kwa sasa hivi nafikiri ni jambo ambalo litakuwa linajadiliwa kama vile ambavyo tunajadili hivi sasa, lakini litakapokuwa sheria, je, unahisi kwamba ile gharama ambayo imeongezwa katika nyinyi kulazimika sasa kuangazia abiria katika bima, je, mtaipitisha pia kwa abiria hivi kwamba mtaongeza nauli na nyinyi mtalazimika kufanya hivyo?
Kutegemea na gharama ya maisha, ukiangalia sahii Nimrod, itakuwa ni vigumu, kwa sababu pia kumwongezea mwananchi wa kawaida gharama, wataona ni heri wasitumie bodaboda, maybe wata keep off, na hiyo itamaanisha kuwa biashara yetu pia itarudi chini, nayo pia tutaweza kumudu hiyo kulipa hiyo bima, sababu itakuwa ngumu, na hiyo itafanya vijana wengi kuondoka katika sekta, ama wengi watapatikana na hatia ambapo watawasea korokoroni. So tungependa serikali pia iangalie kabla haijaweka mikakati kama hiyo, public participation iwe, then tukubaliane, tujue wanaweza lipa nini, ni nini hawezi lipa, so that tusikuwe na gharama kubwa zaidi ya kutuongezea mizigo.
Kutokana na tetesi ama pingamizi tu kuhusiana na pendekezo hili, lilikuwa ishara tu pengine kwa baadhi yetu ama machoni petu kwamba baadhi huenda wasikubali kuchukua bima ambayo itakuwa pia vile vile inamzingatia abiria. Hii inamaanisha nini kwenu nyinyi unaposikia wengine wakitoa hofu kwamba pengine ni njia moja au nyingine ya serikali kuweza kukandamiza waendeshaji bodaboda, ikiwa baadhi yenu pengine mtashindwa kugharamia bima hii kwa kuwa bei yake itakuwa imepanda, itamaanisha kwamba baadhi yenu mtalazimika kuondoka barabarani, ama sivyo mtakuwa mnahudumu barabarani kinyume cha sheria, na hivyo basi itabidi muondolewe. Je, unahisi kwamba pia pengine ni baadhi ya njia ambazo ni za kuhakikisha kwamba idadi ya bodaboda humu nchini pia inapungua kutokana na kwamba wanafahamu kwamba baadhi yenu hamtaweza kumudu mahitaji ya bima?
Jambo ambalo ningependa kusema, serikali ikitafuta ijaribu kukaa chini na wale ambao ni wa stakeholders katika industry ya bodaboda. Wakishakaa chini na hawa watu, tuelewane, tujue jinsi ya kusaidia hawa vijana. Manake hii ni industry ambayo imeajiri watu wengi sana. Ni industry ambayo inafanya uchumi wa nchi yetu kaweza kusonga na kuimarika siku baada ya siku. Maana ukiangalia vijana wa bodaboda kwa siku moja, tuseme katika siku moja, tuseme kwa mfano Nairobi peke yake tuko na karibu 4000 and above riders ambao kwa kila mtu ikiwa atakuwa anatumia mafuta shilingi 500 kwa siku, hiyo ni pesa ngapi serikali itakuwa inapoteza katika ushuru katika nchi yetu? So ili sisi tukaweze kuja pamoja na tusaidie na mradi ya insurance ikaweze kushuka katika kiwango ambacho mwananchi wa kawaida asija akasukumiwa mzigo.
Kwa sababu najua hapa nchini kwetu inaanzianga hivi, wakati wewe unadhulumiwa tu unasukumia mimi mzigo na mimi nasukuma mzigo upande ule mwingine, so inakuwa yule wa mwisho ambaye anapata huduma hii ndiye atakaye umia sana. Bei ya mafuta ikaweze kushuka katika kiwango ambacho haitaumiza mwananchi wa kawaida. Huduma hii ya insurance bado, iwapo mtu atapatikana na shida akaweze kulipwa kwa njia ya haraka, isiwe ikawa ya kwamba watu wanakaa muda mrefu kulipwa, inakuwa ni kazi ngumu pia. CS Rotich anapopitisha sheria kama hizi ajaribu kuangalia sehemu hizo bado, manake watu wanaumia. Ndio mtu ashachukua bima ambaye inagharamia hata yule ambaye amembeba, na yule ambaye amembeba hata ataweza kuwa bahati mbaya anaweza ondokea hata akafa kabla hata akaweze kulipwa. So haitakuwa na manufaa mtu yote ikiwa utachukua bima ya kusaidia yule ambaye umembeba, na bahati mbaya akiaga dunia hata wakose kupata hela ambazo zitasaidia hiyo familia. Yeah.
Naam. Bwana Ken, bila shaka hili ni jambo ambalo litahitaji mikakati ambayo ni yenu ya kuhamasisha wana bodaboda kuweza kufahamu. Je, unahisi mpaka kufikia sasa mmeweza kufanya hivyo ama bado mko katika hali ya pingamizi, mko katika hali ya kutaka kumfahamu zaidi Waziri Rotich? Na hii inamaanisha nini wakati itakapokuwa sheria ama kuidhinishwa kwamba lazima iwe kwamba abiria pia vile vile lazima azingatiwe hasa kwa gharama ya mwendeshaji bodaboda? Na kama nilivyomuuliza Henry, kama itafikia kiwango cha sasa kumwezesha pia abiria kufikia ama kusikia gharama imepanda kutokana na kwamba bima pia amehusishwa katika pikipiki ile.
Na ndio ni muhimu, ni muhimu kuweza kufahamika wazi ya kwamba sisi kama viongozi wa bodaboda nchini tutafanya jukumu kubwa ya kuweza kuwaelimisha wale ambao ni wanachama wetu kuweza kufahamu sheria hii ambayo ama proposal hii ambayo ilikuwa proposed na waziri haichukuliwi tu out of proportion, iweze pia kueleweka, kwa sababu kuna waendeshaji wetu wengi wa bodaboda wako na insurance, lakini shida ni kwamba wengi wetu ni watu ambao pia bado wameajiriwa. Kwa hivyo hata zile insurance mara nyingi wao hupata tu zikiwa kwa pikipiki, huwa hawaelewi. Lakini wakati tunazungumza tukiwa tuna represent pia wale ambao wamewaajiri. Manake tuko sure ya kwamba wakati hiyo mzigo itasukumwa kwa yule ambaye pia ameajiri, na yeye atasukuma hiyo mzigo kwa yule ambaye anamwendeshea pikipiki, which ambapo
Unamaanisha kwamba wakati mtu anakodisha pikipiki kutoka kwa mmiliki, ni kwamba bima huwa inalipiwa na yule ambaye amemkopesha ama amempa nafasi mwendeshaji bodaboda kuitumia.
ambaye amemkopesha hiyo pikipiki. Kweli
Sasa hivi ikilazimika kwamba abiria na yeye pia lazima azingatiwe katika bima, ni kumaanisha huo mzigo pia bado utakwenda kwa yule ambaye ni mmiliki wa pikipiki, lakini sasa atalazimika na yeye kama unavyosema.
kabisa. Na unajua hiyo mzigo inatoka tu kule juu mpaka dakika mwisho ule tunaita Wanjiku, ambaye ni mama mboga, anaenda sokoni anabeba mzigo yake, alafu anataka kubebewa na mtu wa bodaboda afikishiwe mpaka kwenye soko. Yeye pia atagharamika zaidi, kwa sababu kama amekuwa akilipa shilingi 100 akitolewa mzigo kutoka sokoni hadi pale kwenye kibanda chake, inamaanisha sasa itabidi shilingi 50 iongezewe, kwa sababu hiyo bima kama hata italazimika serikali haitatusikiza, kwa sababu unajua serikali wakati mwingine hata mpige kelele namna gani, kama washaamua wataenda hii njia, wataenda tu hiyo njia. Basi hata wakilazimisha, na sisi hatutakuwa na budi, tutaongeza, na ikikuwa ngumu zaidi, basi hatutakuwa na namna nyingine. Waendeshaji wa bodaboda wengine itabidi waondokee kazi, na nadhani serikali pengine ishaweka mikakati sawa ya kuweza kuwasaidia kupata kazi nyingine ikiwa itakuwa ngumu kabisa kutilia maanani yale masuala ambayo tunajaribu kuyazungumzia.
Naam. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba tuna maoni mengine yametokea sehemu za Machakos. Tuweze kusikiza maoni kutoka kwa mwanahabari wetu Enoch Mosi akizungumza na baadhi ya wadau katika sekta hii na vile vile abiria ambao wananufaika sana na uendeshaji ama uchukuzi wa bodaboda.
Hii leo tumeungana na wanabodaboda na waendeshaji wa tuktuk hapa mjini Machakos kujua kuhusu bima mpya iliyosemekana na CS Rotich wanafaa kulipa. Na haya ndiyo maoni ya baadhi ya wanatuktuk na bodaboda hapa Machakos.
Tunashangaa kwa sababu wakati anasema tuweke comprehensive inatupandisha juu na shilingi 5,000 kwa sababu ukiangalia comprehensive ukilinganisha na PSV insurance, comprehensive ina 11,000. Pia la kusema na kutamatisha, ningesema hivi, Tunaona kuna njia ambayo serikali yetu imekuwa ni kama baharini, kwa sababu ukiangalia baharini kazi ya papa ni kuwala samaki wadogo. Kwa hivyo sasa tumeanza kuona kwamba serikali yetu ya Kenya iko tayari kutula sisi ambao sisi ndio samaki wadogo.
Mimi ni msafiri na sana sana na bodaboda, lakini kizungumkuti ya wanabodaboda kutolipa bima ama bima ambayo iliwekwa juzi na Waziri Rotich imeibua hisia tofauti tofauti. Imekuwa na siasa. Kwa nini gari ikipata accident, dereva akikufa analipwa na insurance, bodaboda akifa analipwa na nani? So tusiweke siasa, iangaliwe vizuri kazi ya hiyo bima ni nini.
Na sijui kama pengine walizingatia mapato yetu ndiposa watuinulie bei namna hii ya insurance. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu ituangalie, maana tunaumia, tuko na familia tunatunza na mambo mengi, maajali nini, serikali haituangalii. Kwa hivyo tunaomba at least watuangalie sana, maana tunaumia.
Naomba serikali iweze kuangalia mahitaji ya nini ya watu wale nini wanaita wale watu wadogo wadogo huku chini, juu wapata kuna nini matajiri, kuna matabaka mawili hapa, matajiri na maskini. Wapata maskini wafinyiliwa sana, hasa watu wa bodaboda hata ni wengi sana wameajiriwa na hii nini hii sekta ya bodaboda. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuangalia sana.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wanabodaboda kutoka mjini Machakos na wenye nchi, ambapo wengi wanalalama ya kuwa hii bima ya comprehensive ni nzuri, lakini kwa sasa inaongeza pesa kwa hali ya maisha, na wengi wao wanaumia kununua bodaboda mpya ilhali hata mafuta imepanda. Nikiripoti kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Enoch Musi huyo akiripoti kutoka Machakos. Mtazamaji, tutaendelea na mada yetu katika kipindi cha Lala Salama, lakini usiondoke hapo ulipo, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tunarejea hivi punde.